Mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara leo hii, Polisi Tanzania walikuwa wageni dhidi ya Ruvu Shooting Stars katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam, na Ruvu Shooting wameibuka na ushindi wa goli 1-0, ushindi ambao unafanya kuwa na ushindi wa pili toka wameanza ligi. Walikuwa wa kwanza kabisa kupata ushindi dhidi ya Ihefu, lakini baadaye wamepata matokeo. Polisi Tanzania walivyoanza msimu uliopita ni tofauti na msimu huu. Naitwa Alhaji Zuberi Mputa, niko na Bruno Kalolela nyuma ya kamera. Tuko na Hassani Juma, yeye ni msemaji wa Polisi Tanzania. Polisi Tanzania hali imekuwa tofauti sana msimu huu. Tuzungumze naye. Hali imekuwaje kaka, kwema?
Kwema, namshukuru Mungu, mambo mazuri.
Mambo mazuri. Bana, mchezo kwanza kiujumla ulikuwaje hii leo? Mmeshindwa kupata matokeo ugenini.
Ni bahati mbaya imetokea, kwa maana kwamba ukiangalia hali ya hewa Dar es Salaam ilikuwa sio rafiki, mvua zilionyesha kidogo zimefanya kwamba falsafa yetu ya mpira kutembea imeshindwa kuonekana katika kipindi cha kwanza. Tumefanya kosa moja limetugharimu siku ya leo na tunaondoka tukiwa vichwa chini kwa sababu ya kosa moja tulilokuwa tumelifanya, lakini hii haitukatishi tamaa. Tuna michezo miwili nyumbani mfululizo dhidi ya Namungo na dhidi ya Geita. Tutakwenda kujipanga chini ya benchi la mwalimu wetu Jocelyn Sharifu kwenda kutafuta matokeo nyumbani. Tumefungwa ugenini, tunashukuru Mungu kwa maana kwamba katika michezo miwili ya ugenini tumepata alama moja, tumepoteza mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaenda kujiuliza nyumbani kwetu. Kwa kwetu sisi mashabiki wetu waendelee kuiamini timu yao. Ni wakati wa masuala ya mpito wanapitia saa hizi, wakati mgumu tuliopita nao. Baadaye tutakaa sawa. Tuna michezo bado iliyosalia ugenini kama nilivyokuambia miwili, ya nyumbani miwili, afu tutatoka kwenda ugenini. Kabla tujaenda ugenini lazima tupate alama 6 nyumbani kwetu. Kwa naamini kabisa mahali ambako tuko sasa sio sehemu yetu, hatujazoea kukaa katika sehemu hii. Tunakwenda kujiuliza tumekosea wapi, na naamini mwisho wa siku tutakuja katika ubora wetu ambao tulianza nao msimu uliopita. Ukiangalia msimu uliopita tulianza vizuri, lakini baadaye tukaja tukapoteana. Baadaye kuja kupoteana tukaja tukarudi kuwa vizuri. Kwa hata msimu huu pia tumeanza kama ulivyoona tulivyoanza, tumeanza vibaya, lakini tutamaliza vizuri na kuhakikishia, na tutakuwa na timu ambayo itatoa dozi kwa kila anayekuja mbele yetu. Tulikuwa na idadi kubwa majeruhi, ilituathiri kwa kiwango kikubwa, lakini kurejea kwao umeanza kuona sasa wanapata chemistry ya muunganiko wa vijana kwamba sasa wanacheza kama timu ya Polisi. Mwanzo kidogo kwa tunacheza, lakini sio katika falsafa zetu. Tukija tukitulia tutakuwa katika ubora wetu.
Nini unadhani nini ambacho pengine kinawakwamisha Polisi Tanzania? Kuondoka kwa wachezaji wengi ambao mlimaliza nao msimu uliopita na kuanza na wengine wapya, ama kuna changamoto pengine ya mwalimu kuwepo kwenye bench tofauti na mwalimu ambaye alimaliza msimu uliopita?
Changamoto ilikuwa imetuumiza sana kuwa na idadi kubwa majeruhi. Tunakwenda kuanza msimu wachezaji takriban 8 walikuwa majeruhi. Lakini wakati huo kuna watu ambao bado hawajapata vibali vyao. Lakini sasa hivi niseme tu kwamba majeruhi wameanza kurejea, wamebaki majeruhi wawili katika wachezaji 8. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo leo wamecheza baadhi yao walikuwa majeruhi. Kwa kurudi kwao kuleta sasa kitu katika timu yetu. Hata leo ukiangalia tuko nyuma goli moja, tuko pungufu, lakini unaweza kusema sisi ndio tuko tumetimia kuliko Ruvu, ndio unaweza kusema Ruvu walikuwa wako pungufu. Ndio football jinsi ilivyo. Wamebahatisha goli lao, wamekota dodo kwenye mwembe, labda tu nini. Unaweza kuta mambo kama hivyo kwenye mkorosho tu wameokota dodo. Kwa kama wameokota dodo kwenye mkorosho, wanaondoka wakiwa wanafurahi. Tunawapongeza, ndio mpira jinsi ulivyo. Tunawapa pongezi kwa kuchukua alama 3. Mechi imeisha, tena kujiuliza sisi tukikutana nao nyumbani kwetu mechi ya marudiano. Lakini kabla tukutana nao katika mechi ya marudiano, tutaanza nao wanaokuja kwetu wawili. Tutapambana kwa kadri ya uwezo wetu kuweza kupata matokeo.
Kwa Masau Bwire asijitape sana, ameokota dodo tu chini ya mkorosho.
Kabahatisha. Huo ndio kweli.
Kabahatisha.
Goli lenyewe la kinondokela kama ulivyoliona lile. Magoli ya kinondokela kama yale yamewapa alama 3. Sio mbaya, pongezi kwao.
Lakini yeye linawaumiza.
Lakini tutakwenda kujiuliza tutakapokutana nao tena mechi ijayo. Ndio maana nikakwambia angalia wakati wao wanakuwa wako wametimia, sisi tuko pungufu. Nani anaonyesha burudani hali ya juu? Ni sisi ambao tulikuwa tunatafuta mpira kwamba tusazishe, lakini bahati mbaya tumejitolea, vijana wamepambana, haikuwa riziki, haikuwa siku nzuri kazini kwa siku ya leo. Tumepoteza, tutakwenda kupambana nyumbani kwetu kwa kadri uwezo wa Mungu ametujalia kuchukua alama 6 katika mechi mbili mfululizo zinazokuja. Fungwa leo tunakwenda kuanza safari ya kutafuta matokeo katika mechi zinazokuja.
Asante. Tukiachana na ligi, weekend iliyopita timu zetu zimetuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa na bahati nzuri miongoni mwao zimefanya vizuri, ukiachana na Geita ambayo imetolewa. Umeionaje hatua hii na wawakilishi wetu kimataifa?
Mgema ukimsifia pombe uitia maji, niwaambie tu kwamba pale walipofika basi waendelee kuonyesha ubora wao. Nawapongeza Simba na Yanga ambao wamesonga mbele katika hatua inayofuata. Wakapambane, waipe heshima nchi yetu. Kufanya kwao vizuri ndio kuibrand Tanzania yetu katika football nje ya mipaka nchi yetu. Kwa wana jukumu zito sana, wana msalaba mzito wameubeba. Kwa lazima watambue hilo, kwa maana kwamba wao ndio wawakilishi wa nchi. Wamebaki Azam, Simba na Young Africans. Kwa hizi timu tatu zikapambane kuipigania nafasi ya taifa katika zile nafasi 4. Kwa wakifanya vizuri wao, maana ile chaguo la nafasi 4 zinaendelea kubaki pale pale katika nchi yetu. Kwa natakia kila laheri katika mashindano hayo ya kimataifa ambayo wanashirikisha nchi, wanaiwakilisha nchi yetu sasa hivi katika hizi timu zilizobaki, Simba na Yanga pamoja na Azam.
Ukiangalia hatua inayofuata wanakwenda kukutana na vigogo zaidi, yani kadiri hatua zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo zinazidi kuwa ngumu zaidi. Unaonaje hatua hii inayofuata? Wanaweza kuvuka kigingi hiki kuingia kwenye makundi?
Ukiangalia Simba ni timu ambayo inaweza kupambana timu yoyote, kwa maana kwamba ina uzoefu na mashindano haya na huwa hawafanyi vibaya mpaka wanafika katika hatua ile makundi ya robo finali, na mafanikio ya nafasi hizi zimetokana na Simba, hamna kificho kwamba Simba kufanya kwao vizuri ndio mafanikio ya nchi yetu kupata nafasi nne tulizozipata. Lakini Young Africans ukiangalia timu yao walikuwa nayo msimu huu ni timu ambayo inaweza kupata matokeo kokote. Kwa sina shaka hata Azam ukiangalia, kwa maana kwamba usajili wa Azam msimu huu wana timu ambayo inaweza kupambana, ya kikosi kilichokuwa bora. Kwa mimi sina mashaka kabisa hizi timu tatu, na imani kabisa timu zote tatu zitafika katika hatua makundi msimu huu.
Kwenye nafasi nne ambazo pengine wanaweza wakazitetea, mnaweza kusema kwamba Polisi Tanzania sasa msimu ujao inatafuta zile nne pale ili na yenyewe iende kimataifa?
Huwezi kujua mbeleni, lakini tunaamini kwamba target ya timu yetu ni kumaliza nafasi 4 mpaka 5 za juu, lakini sio chini hapo. Kwa tunaamini kabisa kwamba akifanya vizuri hawa, akitetea nafasi zile, huenda sisi tukapata bahati kupitia migongo yao.
Shukrani sana.
Asante sana.